Jambo watazamaji wa TMT TV inayopatikana Baraka, maeneo ya Bandro. Mimi niliko mbele yenu naitwa Justine Amnazo. Tumekuja hapa Mwandiga kwenye plage kutizama wafanyabiashara na wapeshere. Tupate kuwauliza maswali mawili matatu kuhusu jinsi wanaendelea na plage. Wanafanyaje, wamama wanachuuzaje, wanaranguaje samaki. Sasa mama, tunaona hapa huko kwenye bahari, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rosette Machozi.
Rosette Machozi, wewe ni mfanyabiashara ama vipi?
Mimi ni mfanyabiashara vya samaki.
Tunaona mama hapa ni mfanyabiashara wa samaki na tunaona yuko na samaki. Tunaweza kuuliza maswali mawili?
Unaweza kaniuliza?
Sawa, tunataka tuulize hizi samaki mnazipata kwa bei rahisi ama vipi?
Tunaipata kwa bei nyingi sana, hapana bei rahisi.
Kama samaki mnazipata kwa bei rahisi, hii samaki kwanza inaitwa nini?
Inaitwa kafyeke.
Kafyeke, kavungwe mama, kumbuka kwanza.
Mimi nakumbuka vizuri, kafyeke kavungwe sawa sawa tu.
Sasa kama hii samaki ni kafyeke, wewe unaweza ukaiuzisha kwa bei gani?
Kama vile mimi nimerangua kwa bei 50,000 na napaswa niuzisha hata 60, 55 kwa sababu na mimi nipate ile kidogo.
Tunasikia unasema 60, 80, wengine wataelewa. Ongea kwa Kiswahili cha Kongo.
Naongea kwa Kiswahili 60,000 wala 55,000.
Sasa tunaona humo mna samaki ndogo, unaweza ukatuonesha samaki zingine?
Onesha njoo hizi. Njoo hizi hapa. Uwe hii. Na tilapia hii.
Tunaona hapa pana masamaki wanauzisha baharini. Mama, tunataka tuulize kidogo, kwa gisi mnarangua biashara na mnauzisha biashara, mnategemea serikali wafanyie nini ili samaki zizidi kuonekana na zionekane kwa bei rahisi?
Serikali hatuyuke kinaweza kutufanyizia mbali, tunashukuru tu na hii sisi tunarangua kwa hii bei na tunauzisha kwa hii bei, tunashukuru. Kukosa njoo vibaya, lakini kisi tuko tunapata kidogo kidogo, tunashukuru Mungu. Sioni vinaweza sema mbali, serikali inaweza sema ituongezee tu ndo ni mamakira ituongezee na mikwabo, kwa sababu tuendelee kupata samaki kama vile sisi wamama wa samaki tunategemea. Kama tujapata huku baharini, watoto hawajasoma, watoto hawayakula, njoo maisha yetu tunategemea hii.
Sawa mama, tunashukuru. Utaambia jamii yote nini?
Naweza ambia jamii yote, bwana, tunawapenda sana kwa gisi mnakuja kututembelea na hii redio yenu hapa. Tunashukuru sana. Ila naweza kuongeza ingine neno kusema serikali tufanyizie nguvu tu sana kwa kutusaidia vitego juu ya wavuvi baendelee, na kutufanyizie tena nguvu juu ya wamare waache kwa bananyanyasa wavuvi. Jule sasa banaingia maji kunyanyasa wavuvi ndani ya bahari. Unakia kutanja sasa wa komersa na sisi tutapata samaki huku kumchanga. Kama vile serikali yenye ya Kongo tunaweza sema itusaidie tu sana. Kama sie tuko tunategemea hapa, kama bamare banaingia maji, bapeshere vile kesho banaweza iba mumungire na sema komersa, tunaanza nda tunahangaika, unakia kutanisha uingie mzambi, kesho unakia pata magonjwa. Ndio kinaweza omba serikali tufanyizie nguvu juu ya bamare.
Ekolo yo mama.
Ee koloyo.
Mama, twamona obole nsolo okyosolo cha ee.
Ine ni kyusulu cha malenda.
Sasa tutango tochalobe china obokyobo chibwa beni.
Ine ni kyobo chibwa Esperance ya Sindi.
Esperance ya sende.
Ila ni china leo.
Sawa, ole mama ole nabana banga.
Nile mama wa bana batano.
Sawa, tolo tangania ono tomoto cha bafanya biashara gisi biba muchuruza eswe biashara byose. Sasa mama obokyolangola e ono tangania.
Ono tangani onile bino bimomona ine ni kyolangola malenda.
Mama atenda ewe ale mchuruzi wa malenda. Mao malenda okyo malangola etebile.
Malenda makyokela bwato twasikilizane bei na bapeshere. Lomo 20,000, 5,000, 3,000 twaungana. Tonangwa na bei nalangule na ingile nso.
Mano malenda mukiosaka twamona ono tolo plage ya Mwandika okioma kolecha ole.
Njeteme.
Okio kolecha nso oya jeteme olo yelo ekolo.
Nikyo kochalo yelo nekolo.
Sasa mbuchuruzi bwa malenda umufaidike mu faida ya manga ama imuba ya nia juu isaidia bobe bana?
Nimofaidika faida ya nia tu ikolela bananchu.
Yaani emuba ila sehemu kidogo tu irizisha bana.
Iye kyo bibia nimopata nso ya jeteme.
Sasa eto beni yona onda serikali yetu mi eju mumango pata faida ya manga mao malenda?
Itwe nina onda ine. Bei batoeche ono mato mabe manga. Juu mato mana bamanga tomango kolenda bei chini twaingele nso twamango pata kidogo ya bana yanchu.
Sasa bana tenda ni bao ya bei chini na batenda bafunge Tanganyika. Tamushi kasirike ama iumia juu batango funga Tanganyika eswe chimone?
Ao shichanga na chaula vile jo. Iya twani mopatela bananchu longe ni wache longe bafunge shina wache bafunge.
Kumbe tunataka serikali efunge Tanganyika wemu wakati juu eswe chivote nja.
Shina taka juu ya twani mopatela bane bananchu ilya. Jushile nange acha ni mutumi.
Sasa jamii yose bino yo bemo omona onabula jamii yose e?
Jamii yose anga yo bemo mona yine. Eti ine mama SP binatenda. Shina furahi watangani aifungwe juu ya twani mopatela bane bananchu ilya. Jamii yose leo bino momona yine na bino yose bini motende Mungu. Yetu yose ninabwela jamii e.
Ole ntomo loba eswe mokela eswe lobe chini beni?
Ini kubuchibwa Selemani.
Okyobochibwa Selemani ole peshere wano.
Ibi hivyo nile peshere wano.
Sasa tumuonda totoche bino bimukiokela no mukiomona aina chamanga cha eswe eske unatobola chimo china mena ma chimo eswe?
Na ubwela cha chiniki. Ole maala, ole biimbo, ole na nyangoma.
Ole na nyangoma twaungwa watobola eswe chamanga. Tumutaka totoche eske eswe chimomone amanga no make?
Swe chimomone a ila tatina betembela kichimomone a kabisa.
Uli tatizo emotokea obenui ya mwakela ichangana na serikali yetu ama ichangana tu na binge vizuizi vinatokea make?
Onaba bapolisi bangi bako ando sumba maki na bamare ibako sumbu.
Sasa abao bapolisi bakiosumbua make tebile na bamare?
Bapolisi bakweta bana ula banyakane swe ba alumu ba unyakena maila bana ungola ngena ba uwe maila.
Yaani tabarusu batwikela ama vile?
Tatukomanya ila tokomone ti bako bakuyendera mbakalili yenda noso na wakati taina bepoke ifunga maki.
Make bo bakiochwa banyaka tena baipoki ifunga make bacho bamuzi vitu bya bibi.
Ibi.
Oh, twashukuru manga gisi vyotokaribisha na wacha ietano eno eto epindi. Onabula serikali eju muendele ikela eswe?
Bituna ibwela batusaidie tu eti bana ototendela ule batango punguza inyakana nyakana byo bito lombakalo imumulela batu wamanga no Mwandika wamulela mbuluku.
Wabula serikali emusaidie punguza tona ondemu etele atemu lushele misaada.
Misaada tena osa kila ntu no mesi anahitaji msaada kabisa.
Ete obona taka msaada wa ebili?
Msaada. Ete betu wali ono eto Mwandika bana tulutela tuchi betu ambaka tunapata tuchi twangine.
Ete makila tona onda ba olushele ama mikwabo bachomuwa ya manga manga tona onda byo vitu.
Betu mbolokwe tukwatomokela lombakalo isaidia tu bana mebolokwe atakuwa babeshiwa kabisa.
Sawa, twamona watenda vitu vya manga ao, twashukuru sana. Saa jamii yose bino omona oyebwela ee?
Binshebwele nubula ba bato ba support serikali nose etusaidie mbyo bitu.
Musaidie. Kaka jambo.
Jambo sana.
Naona una furaha sana.
Na furaha sana kwa sababu naona leo nimepata samaki kubwa kubwa ambazo nilikuwa nakuja kutafuta huku nile na watoto.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Bendere Manuel, ndio jina langu hilo.
Sasa Bendera, we ni mkaaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa hapa hapa Mwandiga hivi. Mwandiga ndio nyumbani kabisa.
Ah, kumbe we ni mkaaji wa hapa Mwandiga, unakuja tu kutafuta samaki ya kula.
Ndio.
Sasa tunaweza kuuliza ulitaka ununue samaki ya aina gani huko?
Ya, kama unavyoona hapa kuna samaki nyingi sana. Najua kuna makambale, kuna mangege, kuna manonzi, lakini kila mtu anachagua ile samaki yenyewe anapenda. Kwa hiyo mimi leo nilikuwa nategemea labda naweza nikapata ngege, lakini bahati mbaya nilikuta zimeshaenda. Hivyo nitaangalia zingine samaki zenye nitanunua nunua.
Kaka, tunashukuru kwa hiyo. Sasa hizo samaki kubwa kubwa mnazinunua kwa bei gani?
Najua kwamba siku zote wengi wanasema kwamba chimbiko hauwezi ukadharau chimbiko na ukatetea kule ambako uliko, maana huku ndo kunalisha kule. Na sasa nikasema kwamba Mwandiga siku zote samaki huku haziko bei sana kutokana na center. Huku tunanunua zile samaki kubwa kubwa kama vile ngege ile kubwa ile tunaiuza kwa 50,000, 50,000 ndo tunainunua. Lakini kuna zile zingine kubwa zaidi sana kama vile nonzi na kuelekea kule 80,000, 70,000, unaona, kutokana na yale maelewano yenyewe mtaelewana.
Kumbe samaki zinaonekana kwa bei rahisi ama kwa bei kubwa?
Naweza nikasema kwamba kwa bei rahisi na inaweza kuwa tena kwa bei kubwa. Kwa bei rahisi kutokana na nini? Inaweza kuwa kwa bei rahisi kama hawajafunga bahari. Maana ile kipindi wanasema kwamba wanafunga bahari, samaki huwa zinaonekana kwa uchache sana, kwa kidogo sana. Na samaki ikiwa ndogo bei huwa inapanda. Lakini kama bahari wamefungua iko sawa, utakuta pale samaki zinashuka bei. Yaani huku bei huwaga inabadilika badilika kutokana na vipindi.
Aha, kumbe bei ya samaki inabadilika kufatana na vipindi.
Ndio.
Sasa wewe unaweza ukashauria nini serikali yetu?
Ya, kitu cha kwanza naweza nikasema kwamba cha kwanza nashukuru sana kwa sisi wakaaji wa Mwandiga kutuwekea plage kama na hii, maana ni kitu ambacho sisi tunajivunia. Kitu cha pili naweza nikashauria serikali kusema kwamba tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada. Na cha kwanza ni kupunguza kwanza hii bei ya samaki. Maana siku zote samaki huwa zinapanda sana kutokana na wakati. Lakini wakisema kwamba samaki zishuke na zinashuka, hicho kitu kinaweza kikatusaidia sana. Kwa hiyo hapo serikali angalie jinsi gani itasherehe hiyo hapo ili kila kitu kikuwe sawa.
Tunashukuru Bwana Bendera kwa ili ambalo tumekuuliza. Sasa utaambia jamii nini ambayo inakutizama?
Vizuri sana. Naweza nikasema kwamba jamii ambao wananitizama, cha kwanza nazidi kwanza kuwashukuru sana. Cha kwanza nazidi kuwashukuru, na cha pili naweza nikasema kwamba wajiweke bidii sana. Maana hii plage ambayo tuko nayo hapa ni plage yetu, unaona? Ni plage yetu sisi wakaaji wa Mwandiga. Hata kwa sema mtu wa Baraka ndo atakuja huku ili aje kuendelesha hii plage yetu. Hapana. Na cha pili waache zile zarau, unaona. Utakuta mtu anataka kununua mboga mpaka anaenda msantre, anaenda kujeteme wapi, wakati hapa nako kuna mboga nzuri, unaona. Kwa hiyo hicho kitu nacho kinaturudisha nyuma sana. Wakitaka kuemea wanakuja hapa, wananunua mboga inawakizi mahitaji yao, unaona.
Kwa kumalizia kipindi, mlikuwa na mimi Justine Amnazo, na nyuma ya kamera tuko na Bwana Wilson ambaye anasimamia hichi kipindi chetu.